Katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Tunaposema utalii Zanzibar, kama tunavyoona ni sekta kiongozi katika uchumi wa Zanzibar. Kama inavyofahamika, inachangia zaidi ya asilimia 32.3 kwa mujibu wa utafiti uliofanyika karibuni wa Tourism Satellite Account. Utafiti huu ni utafiti wa kumulika utalii wa Zanzibar ambao tumefanya sisi Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kwa kushirikiana na wenzetu wa jumuiya ya UNDP ya maendeleo ya Afrika inaitwa UNECA. Kwa hiyo utafiti huu umetoka, nafikiri nyinyi waandishi na wananchi wameusikia kwa sababu umezinduliwa mwezi wa tano mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kinachofahamika. Lakini niseme tena, utalii mbali ya kwamba unatupa faida Zanzibar, utalii una changamoto zake. Changamoto za utalii moja ni imekuwa ikipigiwa kelele sana, tunasema Zanzibar tunataka kufanya utalii wa rafiki kwa mazingira. Utalii rafiki kwa mazingira moja tunaita Zanzibar Ecotourism Destination. Kwa hiyo mtu anapozungumza duniani utalii rafiki wa mazingira uko wapi? Tunataka sisi awe anaiona Zanzibar ni ecotourism destination. Lakini hiyo ni kwa watalii na wananchi. Lakini sisi wenyewe Zanzibar, kwa nini tunataka kufuata hiyo Zanzibar kuwa ecotourism destination? Ni kwa sababu tunataka kufanya sustainability, uendelevu, ustahamilivu, utalii wa Zanzibar uwe endelevu. Sasa ili uwe endelevu kwa nchi kama visiwa kama Zanzibar, suala la kuzingatia mazingira ni suala muhimu sana. Ndio maana tunamsikia kila siku Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anasema katika utalii wa visiwa, moja ya sharti kubwa waliowekewa wawekezaji wote ni kwamba wahakikishe yoyote chochote wanachokifanya kinaendana na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo na sisi kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia idara yake hii ya utalii na mambo ya kale, basi na sisi tunafanya jukumu gani katika kufanya hili? Sisi tumefanya vile vile, tumeanzisha kampeni, nayo kampeni hii ni kampeni ya kuhakikisha watu au wawekezaji katika sekta ya utalii, hasa waliomo wanawekeza katika fukwe, basi hawachangii katika uharibifu wa mazingira ya zile fukwe. Tumeona Zanzibar imekuwa ikipungua kwa sababu mchanga ule unapopata watu wengi sana unakuwa unapungua, kisiwa kinamongonyoka. Kuna erosion, sea erosion. Hii inachangiwa vile vile inapoachwa shughuli zetu za kibinadamu, lakini na mahoteli tukiacha yakawa yanajengwa ovyo ovyo, nayo yatakuwa yanaharibu mazingira. Badala ya kujenga tutakuwa tunabomoa. Sasa tutakosa ule utalii endelevu. Kama sasa hivi tunaringia bahari yetu, tunataka bahari ile iwe safi. Itakapokuwa chafu, hao wageni wamekuja kwa sababu bahari safi. Ikiwa chafu haji mtu. Kwa hiyo tunafanyaje kama Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale? Kwa hiyo tumepewa kazi hiyo sisi idara ya utalii, tumeanza kampeni. Kwa hiyo tulichokianza baada ya kufanya utafiti Unguja na Pemba, tumeanza nayo, tumeanza miezi mitatu iliyopita. Tumeanza kwa mkoa wa Kusini Unguja, vijiji vile vya Paje, Bwejuu, Jambiani na Kizimkazi. Tumeanza kufanya nini kule? Na hili nalo tumeshirikiana na kwa mwongozo hasa wa kamati za utalii za wilaya. Kamati za utalii ya mkoa ya wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati. Kama tunavyojua, serikali ya Zanzibar katika sheria yake namba 12 ya mwaka, na sheria yake namba 7 mwaka 2012, sheria yake ya utalii imeweka wazi swala hili kwamba kamati za utalii za wilaya ndio kamati ambazo zitakuwa zinasimamia utalii katika wilaya zote. Na viongozi wa kamati hizi tukumbuke ni wakuu wa wilaya ambayo ina wajumbe wasiopungua 15. Kwa hiyo kamati hizi zingine zimezaa mambo haya mazuri mazuri ya kuhakikisha kwamba basi katika upande wetu wa kusini na kati, wilaya ya kusini na wilaya ya kati, kuna hili tatizo tunalifanyaje? Kwa hiyo tukakutana pale, hatua ya awali tulikutana na wale wawekezaji wa mahoteli yale pale ambayo yako pwani na ambayo maeneo yao yameathirika sana. Bahari imekula makuta, imekula miti ile mikandaa. Kwa hiyo tumekwenda pale tukazungumza nao vizuri pamoja na wadau pale, masheha na shehia na wananchi waliokuwepo pale. Kwa hiyo tukaelewana vyema na sote kumbe tuna malengo mamoja. Kumbe kinachotakiwa ni kukutana kama namna tulivyokutana. Kwa hiyo tukakubaliana sasa tunafanyaje baada ya kuona haya mambo. Kwa hiyo tukakubaliana na wenzetu wa mazingira pale na Wizara ya Kilimo tupande miti. Tukauliza sisi wengine tuliokuwa huku mjini, kwa nini tupande miti tusitie makuta? Kwa sababu tumeona Forodhani kumetiwa kuta. Tukafikiri kuta pengine kila pahala linafaa kuta. Wakasema hapana, hatuwezi kutia makuta ndugu zangu nyinyi wa Forodhani huko. Wanasema wale, hapa kunatakiwa kupande miti. Miti ni bora kuliko yale makuta kwa maeneo kama haya. Sasa ni bora kwa vipi? Wale watu wa mazingira na watu wa kilimo wakatoa maelezo ambayo sote Sisi wa wizara pamoja na wawekezaji tukakubaliana kwa pamoja na shehia, viongozi wa mashehia wale masheha na ile kamati ya utalii ya wilaya ya kusini na wilaya ya kati. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Kwa hiyo basi huko wizarani mlete miti hapa, inunuliwe miti ipandwe. Kwa hiyo tukapanda miti pale na tukasema ili swala hili kuwa endelevu, basi tushirikiane na Wizara ya Elimu watupe na wanafunzi kupanda miti ili waone umuhimu wa kupanda miti na kulinda haya mambo yetu ya mazingira ya fukwe. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na utakapoona masuala hayo, mtakapotembelea nyinyi ndugu waandishi, mtakuta maeneo yale yameharibika vibaya sana pale Paje Juu Jambiani, bahari imekula, kuna makuta yalitiwa pale, makuta yote yamekwenda. Wale wa zamani tulipokuwa tunakwenda pale wakati tuko wadogo, tulikuwa tunaona kule ni mbali ya bahari. Sasa hivi yote bahari imekuja ndani. Na wenzetu hawa wenye uwekezaji na wao walisisitizwa au tuliwasisitiza kufuata sheria iliyowekwa ya mazingira. Kuna mita zimewekwa kwa mujibu wa sheria za mazingira, na wenzetu wa ZIPA wametia msumari pale, lazima sheria ifuatwe, na wenzetu wa mazingira wametia lazima sheria ile ifuatwe. Sisi kama waratibu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tumefurahi sana na tumeona tumefanikiwa kwa sababu tumeshirikiana. Ule utalii kama mtambuka ndo tumeuona pale. Kwa hiyo sheria zile zinapofuatwa sasa, huwezi kujenga mpaka masafa fulani. Hii inatakiwa liwe eneo huru, lakini kwa huru wenyewe si kuhifadhi mazingira tu na kuwafanya wananchi, linakuwa ni eneo la umma. Ile sheria imesema ni public area. Kwa hiyo sio bahari ya mwekezaji, sio bahari ya wageni peke yao, sio bahari ya mwenye hoteli, wananchi bahari yao. Kwa hiyo wewe mambo yako ya hoteli yataanza hapa, huku kwa wananchi, na wageni wako wanaruhusiwa, lakini wananchi na wao wanaruhusiwa. Kwa hiyo mambo yale tulielewana vyema na tulipanda miti pale kwa kuanzia, lakini zoezi lile litaendelea hapa na tutakwenda kisiwani Pemba, lakini hatujamaliza bado katika wilaya hizi za Unguja. Asante.
Dokta, kwenye umezungumzia fukwe, muhimu sana fukwe na ndio rasilimali zetu, lakini nimepata taarifa mimi kwamba hakuna udhibiti mzuri katika msitu wa Jozani, hasa kipindi cha msimu wanaingia watu kupita kiasi, na wale ambao wanashughulika na hizi harakati wanasema manake inaathiri. Hili mmezungumza nao vipi wenzenu wa kilimo au misitu, au kwa upande wenu mnalisemeaje?
Na asante sana. Ni jambo la ukweli na sio msitu wa Jozani tu. Vivutio vyetu vya utalii vingi Zanzibar, Unguja na Pemba vinaathirika kwa sababu kuna kitu ilikuwa hakijafanyika. Lakini niseme tu kwamba wizara hii sasa, wizara hii ya utalii na mambo ya kale, hivi tunavyozungumza kuna utafiti unaendelea. Utafiti unaendelea. Utafiti huu unafanywa na taasisi moja inaongozwa na Profesa Semboja Haji. Utafiti unaitwaje? Unaitwa utafiti wa uwezo wa uhimili wa Zanzibar kupokea watalii. Zanzibar Touring Capacity Study. Zanzibar Touring Capacity Study. Uwezo. Kwa sasa hivi ndio unafanyika utafiti hivi ninavyokuambieni, kwa hatua ya awali ya siku 40 zitakamilika ndani ya mwezi huu. Halafu itakwenda na hatua zingine. Hii inatizama nini sasa? Itapita katika kila utafiti huu, kila eneo la kitalii Zanzibar. Kwa mfano, umetaja eneo la msitu wa Jozani, litafitiwe Jozani. Uwezo wake kwa siku, kwa saa, kwa mwezi ni watu wangapi kuingia Jozani. Lakini twende kwenye kisiwa cha Changuu. Ukijenga leo daraja, kesho limebomoka. Hao makobe wanachoka, wanavyotuambia watu wa misitu. Kwa nini? Kila mtu anaenda anawalisha tu, Kwa sababu hatukukipangia kile kisiwa kwa siku moja waende watu wangapi? Lakini tunaangalia kisiwa chetu chengine cha Mnemba kimeanza kulika, kinapungua kwa sababu watu wangapi wanakwenda kufanya snorkeling, wangapi wanaenda kuogelea. Hatukufanya mipango hiyo kama ulivyosema, ni ukweli, lakini tumejifunza sasa hivi. Kwa hiyo utakapomalizika utafiti huo, unafanywa na Wizara hii ya Utalii na Mambo ya Kale, itaonesha kwa siku Jozani mwisho watu hawa. Kwa hiyo wale watembeza watalii watakuwa wanajua kabisa, umebuki leo, umebuki watu, wewe njoo saa 6 mpaka saa 8, wewe tua fulani saa 4 mpaka saa 5. Kila mtu atapangiwa muda wake, kwa sababu sasa hivi baya zaidi hao unaosema hao, ilo grupu linakwenda kwa pamoja, kwa sababu hakuna mtu kapangiwa saa. Na hii itatusaidia zaidi, ule msitu sasa utaendeshwa nao kidijitali kama utalii wote wa Zanzibar utakavyoendeshwa kidijitali. Lakini na hii itafanyika vile vile kisiwa cha Mnemba. Sio maboti yanatoka tu, maboti 500 yote yako kwenye kisiwa. Kisiwa kitapungua tu hicho, na mwisho tutakuwa hatuna tena hicho kimnemba chetu. Lakini na hili Kisiwa cha Changuu, mnakwenda tu maboti huu, basi watapangiwa muda, we njoo muda huu na nyie njoo muda huu na nyie muda huu. Lakini leo kampuni wewe, tunasikitika mtakuja kesho kwa sababu leo imejaa. Na haya sio mambo mapya na hayaharibu utalii. Wenzetu duniani kote ndio wanavyofanya. Utakapokwenda Beijing China, katika museum zao utaambiwa booking yako ni kesho kutwa. Sio kama hawataki uende, pesa na wanaitaka kwa sababu unalipa pesa nyingi pale, UN 100 unalipa. Lakini sasa sio uende, itaharibika ile, itakuwa kesho haipo. Sasa na museum zetu hizi, hasa majumba makongwe, nazo zitakuwa na utaratibu wake. Kwa hiyo huu utafiti utatuambia kila pahala uende watu wangapi. Lakini tumefanya mpaka tunawakimbiza wale wadudu wetu kule Kizimkazi. Kwa nini tunawakimbiza? Maboti yamejaa, mashine ya maboti yanaumiza masikio mpaka wanakwenda Mtende, wanaondoka pale Kizimkazi. Sasa hivi unapotaka kwenda kuwafuata dolphin, uende alfajiri kwa masharti, uende mbali. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa tunakwenda kama tunavyokwenda hapo Jozani kimapunju hao, sasa kwa tabu kidogo. Sasa lakini baada ya kuonekana hilo, utakapomalizika utafiti huu, mwongozo huo utakuwepo.
Mnawashirikishaje, maneno yako ya mwisho, mnawashirikishaje sasa wanajamii wa maeneo ambayo wanazungukwa na rasilimali hiyo? Nyinyi mko mjini huko.
Asante sana. Kupitia kamati za utalii za wilaya, sisi wenyewe Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia idara ya utalii tumeshakwenda na kamati zote za Unguja na Pemba. Kuna kitu hichi tunakisikia sana kinaitwa utalii kwa wote. Na Dr. Mwinyi amekitafsiri mbele zaidi, anasema wananchi wafaidike na utalii, wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo jambo hili sasa, utalii huu katika kamati hizi zilizokuwa zinakaa zamani, anakuweko mjumbe mmoja tu, kiongozi wa masheha, yule mwenyekiti wa sheha katika wilaya ile. Lakini hivi sasa tunapokwenda kukutana na kamati za utalii za wilaya, tunamwambia mkuu wa wilaya, tunaomba na masheha wa shehia hii, ili sasa tunaamini kama masheha wote wapo, lile somo linakwenda kwa wananchi wote. Na nini somo kubwa tulichokuwa tunalitoa mwezi wa sita, ambalo tulitoa katika mwezi wa sita, ni namna ya wananchi kufaidika na vivutio vya kitalii, huduma na zile shughuli za kitalii katika maeneo yao. Na katika hili vile vile tumewataka wilaya zote basi walete shehia hii utalii wake huu, shehia hii utalii wake huu, ili wizara sasa iweze kupanga mikakati kwa kushirikiana na wadau wengine kuweza kuviinua vivutio vyao vile, kuweza kuona nao wanafaidika na wanashiriki. Kufaidika sio kuwa mashahidi kama muda mrefu walivyokuwa wa utalii.